Naam. Naam. Naam.
في مقدمات الصيام وفيه مسائل.
Naam, hasbuk. Kama alivyotusomea kijana wetu, tunasoma ni kitabu cha saum, na hii kitabu kitakuwa na milango mitano, na tutajitahidi kwenda kidogo spidi, na ikihitajika tutafunga kwanza mlango wa maswali ili tuone kama tutapiga hatua, alafu maswali yaje baadaye, isipokuwa kama yatakuwa ni maswali yanaonekana yana alaka na somo ambalo tunasoma. Kwa hiyo katika mlango huyu au kitabu hiki ni kwamba kina milango mitano, na mlango wa kwanza tunaanzia nini maana ya saumu, ndio tunakwenda huko. Naam.
Almas'alatu alula ta'rifu siyam wa bayani arkanihi.
Naam, tuelewe saumu ni nini na saumu ina nguzo ngapi? Ndugu zangu Waislamu, kila ibada yoyote aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala tukaita ibada, ina nguzo zake na ina suna zake. Sawa jamani, eh? Kila ibada yoyote ile ina nguzo na ina suna zake. Naam. Kwa hiyo acha tusome tujue saum ni nini na nguzo zake ni ngapi. Naam.
Taarifuhu.
Naam.
As-siyamu fi lugha,
Kwa sababu dini ya Kiislamu ilikuja katika lugha ya Kiarabu na neno saum au siyam ni neno la Kiarabu. Ndani ya lugha ya Kiarabu saum ambayo sisi tunaita Kiswahili kufunga, nini tafsiri yake? Naam.
Al-imsaku ani shay'i.
Naam, katika Kiarabu ukisema inni swaim, yani mimi nimefunga, tafsiri yake ni al-imsak, mimi nimejiziwia kufanya kitu fulani, mimi nimejiziwia, kama alivyosema mama yake na Isa Maryam alisema inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimetia nadhiri kwa ajili ya Allah. Akatumia neno saum kwamba ya kujiziwia, kwamba falan ukallima alyawma insia, siku ya leo sintoongea na mtu yeyote. Na maswali yote alikuwa anamuuliza alikuwa anajibu kwa ishara, kwa sababu tayari amejiziwia kutoongea, akatumia neno saum. Kwa hiyo saum katika lugha ya Kiarabu ni kujiziwia. Naam, hilo sana halituhusu kwa sababu sisi Waarabu na wengi miongoni mwetu hawaongei Kiarabu, lakini nalotuhusu ndiyo taarifu ya pili ambayo nataka kuisoma kidini, ndani ya dini yetu ya Kiislamu, saum au siyam maana yake nini? Naam.
Wa fi shar'i al-imsaku anil akli,
Naam. Kwenye sheria yetu tunaposema sheria ndio dini, ni kujizuia na kula
washurbi wasairi almuftirat
na kunywa na kujizuia na kila chochote kinachoweza kuharibu saumu,
ma'a niyya.
lakini huo umetia nia. Vitu vitatu muhimu sana, na cha nne ndio kinakuja kufunga. Saumu katika dini ni kujizuia kula na kunywa na kila kinachoweza kuharibu saumu. Vingapi hivyo? Vitatu. Kinachokuja kufungua maania, lakini uwe na nia ya kufunga. Kwa lugha nyingine, ukitekeleza hivi vitatu bila nia ya kufunga, wewe unakuwa umeshinda na njaa, na ndio tofauti ya njaa na saumu. Na ndio maana kuna wakati mtu anajichanganya, anasema mbona nikiwa na saumu sisikii njaa wala hainisumbui, lakini nikishinda tu bila kula nasikia njaa. Kwa sababu kwenye saumu kuna nia ya ibada. Kwa hiyo ukitia tu nia, sio tena ile njaa, au unakuwa uko fresh na shughuli zako unazifanya kama kawaida. Kwa sababu kila kitu ni wewe ukijenga mkichwa kwamba leo nitakonjugue verbe manger, leo nitakula, japo muda unakwenda nitakula, kiko kichwani, alafu haukula, aestoma itakusumbua, nguvu utazikosa, njaa utaisikia. Lakini maadamu hapo umeweka kwamba kesho nitafunga, alhamdulillah, isipokuwa wale wachache wanaopenda hotpot, maana wapo pia wale ambao ikitayarishwa daku nzuri, alafu bahati mbaya wakapitiliza, wakaanza kujishtua, hasara inatoka, mtu anatizama kwenye saa yake, na hii ni ya kwanza au ni ya pili? Anaiona ni ya pili, anaenda kusali alfajiri na roho mbaya. Yaani kila akitizama watoto ambao wao ni vigobela mchana, ndo anatafuna ile misosi asubuhi, kwa kweli anakuwa na roho mbaya. Kwa nini hali?
Kwa sababu walizoea mahotpot. Kwa hiyo hiyo ndio swaumu, kujizuia kula na kunywa na kila kinachoharibu swaumu. Katika yale yanaharibu swaumu viko vingi. Katika yale yanaharibu swaumu, kitendo cha tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, kutoa damu, damu nyingi, kupana damu, au kufanya hijama, Kiswahili mnaita kurumika, au kuwekwa serumu, inaharibu swaumu. Kwa hiyo kujizuia na vyote hivyo na vingine ambavyo hatukuvitaja. Lakini kuanzia muda gani?
Min tulu'i al-fajri as-sadiq
Naam, ni kujizuia muda kuanzia pale ambapo alfajiri sahihi inapochomoza ila ghurubi shams, mpaka jua kuzama.
ila ghurubi ash-shams.
Hii elimu kwa leo iko inapotea. Kwa leo Waislamu wengi kama hawana saa hawawezi kujua nyakati za kufuturu na nyakati za kujizuia kufunga, wakati dini imeshatupangia ni kuanzia pale alfajiri sahihi inachomoza ndio mnajizuia mpaka jua kuzama. Likizama tu ruhusa, naruhusiwa kuweza kula. Naam, hiyo ndio swaumu. Naam, naam.
Thaniyan arkanuhu.
Ya pili, nguzo za swaumu. Swaumu ina nguzo ngapi?
Min khilali ta'rifi siyami fi istilah yattadihu anna lahu ruknani asasiyaini.
Naam, kama tumefata kwa makini taarifu, definition ya swaumu katika dini, kwa yule mwenye kuelewa haraka haraka anafika anaelewa tu kwamba swaumu ina nguzo hizo mbili, na nimezionyesha niliposema moja, mbili, tatu. Hii ni nguzo ya kwanza, alafu ya kufunga ndio nguzo ya pili. Kwa hiyo na nguzo tu mbili. Ya kwanza soma.
Al-imsaku anil muftirat min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams.
Naam, ni kujizuia na kila kinachoharibu saumu. Katika yale yanaharibu saumu ndo kuna kula, ndo kuna kunywa, ndo kuna hivyo vingine. Kuanzia pale alfajiri sahihi imechomoza mpaka jua kuzama. Kwenye dini yetu hautasema vitu bila dalili, lazima tuitafute dalili, proof. Na dalili tunaitafuta ya kwanza ni ndani ya Qur'an. Anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala?
Wa dalilu hadha ar-rukn qawluhu ta'ala fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl.
Naam, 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 naam. Allahu akbar. Allah awaridhie maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli maswahaba walitumikia dini na walisumbuka, wallahi walisumbuka. Laiti ingelikuwa labda ni sisi wa leo na hizi imani zetu, yangekuwa mazito. Maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi bidayati siyam, wakati saumu inaanza, ilikuwa kwao haijuzu hata kukutana na wake zao usiku wa Ramadhani, kwa haijuzu hata kukutana tendo la ndoa na wake zao usiku wa Ramadhani. Kwa lugha nyingine, wameshafuturu, labda wameshakula daku, mamnu. Kwa kweli hilo swala lilikuwa lizito sana kwao sana, mpaka wakajikuta wengine wakati fulani wanashindwa, wanajikuta wametumia, lakini kimya kimya, siri ya ndani, maana kule chumbani ni wawili, hakuna anayejua. Swahaba Allah subhanahu wa ta'ala anayaona, mtume hawezi kuyaona, ni binadamu. Mtume hayajui isipokuwa yale Allah amemwambia. Allah alipoyaona, Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na kwa elimu yake ya ghaibu akaelewa Mungu kama hawa ndio umma bora, ili linawasumbua kiasi hiki mpaka wengine wanazamilia, linashinda kutamka sana kutokana na heshima yao maswahaba. Hawa watakaokuja hizo karne huko, kama lingekuwa hilo katazo linaendelea mpaka leo, mwe mnaonaje? Tungeweza eh? Mbona mjibu? Ingekuwa mtihani tena mkubwa, sio kila mtu angeweza. Allah alipoyaona hayo akatoa hiyo ruhusa. Ndiyo hiyo aya mwanzoni wa aya Allah anasema falana bashiruhunna, basi kuanzia leo ruhusa, wasogelee wake zenu kwa wale wenye wake usiku wa Ramadhani, wasogeleeni na mtende tendo la ndoa. Allah anasema wabtagu ma kataba Allahu lakum, na mtafute kila alichokuandikieni Allah kwa wake zenu. Ni kitu gani hicho? Tunatafuta nini? Mbona msemi? Watoto.
Maana usiowi alafu kakaa unaomba dua, Mungu nipe mtoto, nipe mtoto, bila kufanya sababu, atatoka maharagi? Haiwezekani. Lazima ufanye sababu. Sababu maanake ndio tendo, na haijamaanisha kwamba kutenda tendo la ndoa kati ya mke na mume ndio kuzaa. Hapana, kwa sababu masuala ya kuzaa yanatoka kwa nani? Kwa Allah. Yahabu liman yasha, Allah anampa amtakaye. Sawa jamani, unaweza ukatenda tendo la ndoa na usizai, na pengine wewe na mkeo mkapimwa na madaktari na wakawaambia nyote hamna tatizo, lakini msipati mtoto. Allah anampa amtakaye. Kwa hiyo Allah akatoa ruhusa, wabtagu ma kataba Allahu lakum, tumieni hayo kwa sababu nayapenda. Na nyongeza sasa, wakulu washrabu, na katika usiku huyo sasa kuleni na mnywe. Kwa lugha nyingine, wakulu washrabu halalan, kuleni na mnywe vilivyokuwa halali. So ndo useme hivi ni usiku na bigafu napiga, la yajuzu. Vilivyokuwa halali kuleni na mnywe, lakini mpaka wakati gani? Allah akasema hata yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhayti alaswad min alfajr, mle mnywe mtumiane na wake zenu mpaka pale mtakapopambanukiwa. Mtapambanukiwa na nini? Uzi mweupe uchomoze katika uzi mweusi.